Yes, mambo vipi mwanamichezo? Robo fainali ya kwanza Yanga dhidi ya Masandawana imemalizika, wananchi wakiondoshwa kwa mikwaju ya penati, lakini kwa dakika 90 wananchi wameonyesha namna gani walikuwa wanaitafuta nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika baada ya bao la Stephen Aziz kukataliwa na waamuzi wa mchezo huo licha ya kuwepo kwa VAR. Tatizo la waamuzi Afrika sio tatizo la ligi kuu ya Tanzania bara pekee. NBC waamuzi wanalaumiwa na hawana VAR. Je, mwamuzi wa mchezo wa leo aliyekataa bao la Stephen Aziz Ki tumwambie nini? Tumlaumu au tusimlaumu? Na ana VAR ambayo ilikuwa inamsaidia, lakini bado ameshindwa kutafsiri kwamba lilipaswa kuwa bao halali. Mchambuzi wa soka Tanzania Jemedari Said anasema Young Africans imetolewa kwa dhuluma ya VAR. Punda afe mzigo wa bwana ufike, ndivyo unavyoweza kusema kwa matokeo haya haramu ambayo Mamelodi Sundowns wameyapata. Yes, wameshinda kwa penati, lakini hawakupaswa hata kufika huko. Aziz Ki alishawanyonga na kamba ya mnazi. Unakataaje bao la namna hiyo? Mduara wote, the whole circumference umevuka mstari, why sio goli? Job well done Gongawazi. Sina nachowadai wanangu. Good team spirit, mature tactical awareness, perfect team, fantastic communication, etc etc. Mlistahili kuendelea na mashindano, waamuzi wamewadhulumu. There is always next time. Head ups up boys. Ben Kazumari Mtipa, Jemedari Saidi huyo akichambua mchezo wa Young Africans na Mamelodi Sundowns ambao umetamatika kwa wananchi kuondoshwa kwa mikwaju ya penati, wakipoteza mikwaju mitatu, Mamelodi Sundowns wakipata mitatu, Yanga akipata miwili, lakini dakika 90 zilikuwa tayari Young Africans wamefunga bao pekee, bao ambalo lilipaswa kuamua matokeo ya mchezo. Isivyo bahati, mwamuzi na VAR wakaamua kuinyonga Young Africans. Nini maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Jemedari Saidi? Unaungana ni kwamba kweli Young Africans kwa siku ya leo wamenyongwa na VAR?